Mshtuko, SportPesa wagomea jezi mpya Yanga. Bosi mzito atoa tamko leo. Na asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa ambayo imetufikia hivi punde ama breaking news ambayo imetoka muda mchache uliopita ni kuhusiana na wadhamini wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, kwa maana ya wadhamini wakuu SportPesa, wametoa tamko zito la kupinga uamuzi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuingia mkataba na kampuni Haya katika udhamini wa jezi zao mpya za mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nikukumbushe tu kabla ya kukwambia kile ambacho SportPesa wamekieleza kupitia taarifa yao hiyo ambayo pia imehusisha hatua za kisheria, wakipanga kuchukua hatua za kisheria dhidi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Nikukumbushe tu ya kwamba usiku wa kuamkia Jumanne, kwa maana ya siku ya Jumatatu, uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ulifanya uzinduzi rasmi wa jezi zao mpya kwa ajili ya mashindano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ile ya makundi. Nikukumbushe pia kwamba Yanga ndio wawakilishi pekee wa Tanzania katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakiwa wamepangwa katika kundi D pamoja na timu za Real Bamako ya Mali, TP Mazembe ya DR Congo pamoja na timu ya USM Monastir ya kule nchini Tunisia. Sasa usiku wa kuamkia Jumanne kwa maana ya Jumatatu, Yanga walifanya uzinduzi rasmi wa jezi zao tatu za mashindano ya kimataifa, ambapo jezi ya blue ilikuwa ni jezi ya nyumbani wakiieleza hivyo, lakini jezi ya rangi ya kijani ikiwa ni jezi ya ugenini, huku jezi ya rangi ya njano ikiwa ni third kit yao kwa ajili ya matumizi mengine kama jezi hizi mbili tajwa hazitatumika. Sasa kufuatia uzinduzi huo, Yanga pia waliingia mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 na kampuni ya vyombo vya nyumbani vyenye kutumia umeme ama teknolojia ya kisasa ya Haya kwa ajili ya kuwa wadhamini katika hatua hiyo ya makundi, na kama watafuzu hatua ya robo fainali, nusu fainali ya kombe ya shirikisho barani Afrika hadi fainali ya mashindano hayo. Sasa kufuatia kile ambacho wamekifanya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ni kukumbushe pia ya kwamba jezi hizo ziliuzwa rasmi siku ya jana ama zilianza rasmi kuuzwa siku ya jana Jumanne, ambapo zilinunuliwa kwa wingi ama mwitikio ulikuwa mkubwa. Sasa leo asubuhi ama muda mchache uliopita, kampuni ya SportPesa ambao ndio wadhamini rasmi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wametoa taarifa, na nitakusomea taarifa hii kama ifuatavyo. Nasema SportPesa imesikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Young Africans SC wa kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. SportPesa inapenda kuwafahamisha wateja wetu na umma kwamba bado wao ndio mdhamini mkuu wa klabu na ina haki ya kipekee ya kuwa kifuani mwa Yanga SC kwa miaka ya soka 2022 hadi 2025. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya mashindano ya CAF ilikuwa ni kukiuka makubaliano yetu na lilikatisha tamaa sana lilipowasilishwa kwetu. SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo na sheria za CAF kuhusu utangazaji au fadhili uliopo, na ilikuwa imetumia kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti yanayohitajika kutoka kwa CAF. Kampeni hii mbadala ya Visit Tanzania ilifanikiwa kuitangaza nchi nzima kwa misimu miwili iliyopita ya CAF, lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa kuwa klabu ilikuwa tayari imeamua kuuza haki hizi bila kujali masharti ya kimkataba yaliyopo na SportPesa. SportPesa inahifadhi haki yake ya kuomba fidia na msaada kutoka kwa mamlaka husika kwa uharibifu uliosababishwa. Kwa dhati, Uongozi wa SportPesa Tanzania. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa SportPesa Tanzania kuhusiana na mkataba wake na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Unayo nafasi ya kutuandikia kupitia comment hapo chini. Nini maoni yako kuhusiana na masuala haya ya kimkataba kati ya uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans na watendaji wengine ikiwemo wadhamini, wachezaji na wakati wengine viongozi? Tuandikie kupitia comments hapo chini, share na kulike contents mbalimbali. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, share na kulike contents mbalimbali, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.